Baada ya kukamilisha usambazaji wa umeme katika vijiji vyote 785 mkoani Mtwara, serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA inatekeleza mradi wa shilingi bilioni 16.7 wa kusambaza umeme kwenye vitongoji 150 utakaonufaisha kaya 4950 mkoani humo. Hayo yamesemwa na Mhandisi Deogratius Nagu ambaye ni mhandisi msimamizi wa miradi ya REA Kanda ya Kusini wakati wa hafla fupi ya kumtambulisha mkandarasi atakayetekeleza mradi huo, kampuni ya Northern Engineering Works Limited ya Arusha, hafla iliyofanyika wilayani Masasi na kushuhudiwa na mkuu wa mkoa huo Kanali Patrick Sawala. Akizungumzia utekelezaji wa mradi wa kufikisha umeme vitongojini, Mhandisi Nagu alisema kuwa kati ya vitongoji 3427 vilivyopo mkoani humo, vitongoji 2200 vimefikishiwa umeme ambavyo ni sawa na asilimia 64, na kuongeza kuwa vitongoji 150 ambavyo vitapata umeme kupitia mradi huo vitaongeza idadi ya vitongoji vyenye umeme katika mkoa wa Mtwara.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kuwa Wakala wa Nishati Vijijini umeshakwisha kamilisha kazi yake ya kupeleka umeme kwenye vijiji vyote katika mkoa wa Mtwara, na kwa status ya umeme katika vitongoji ni 64% ya vitongoji ndio vina umeme. Hivyo wakala umeanzisha mpango madhubuti na mkakati maalum wa kufikisha umeme kwenye vitongoji vyote katika mkoa wa Mtwara. Na kuanza na hapo, tarehe 20 mwezi wa 8 tulisaini mkataba na mkandarasi ambaye anaitwa Northern Engineering Company Limited kutoka Arusha wa kupeleka umeme katika vitongoji 150 katika mkoa mzima. Kwa maana distribution ya hivi vitongoji ilikuwa vitongoji 15 kwa kila jimbo. Na kwa kuwa mkoa wa Mtwara una majimbo 10, kwa hiyo jumla ya vitongoji katika mradi huu itakuwa vitongoji 150. Wigo wa mradi huu utajenga jumla ya networks za low voltage lines kilomita 300, utafunga transformer 150 na umepanga kuunganisha wateja wa awali 4950. Gharama za mradi huu ni bilioni 16.72 kama nilivyoeleza awali.
Na katika hili nirudie tena kuwapongeza sana REA. Ni kweli nimekuwa pamoja na nyinyi kwa muda mrefu sana na mara nyingi ofisini kwangu imekuwa ni nyumbani kwenu. Niendelee kuwatia moyo kwamba mnapokutana na changamoto zozote msisite kutuarifu, msisubiri mpaka tuje site. Nyinyi elezeni, na kwa sababu changamoto nyingi zinatatuliwa, na ndio maana leo nimewashirikisha waheshimiwa wakuu wa wilaya. Kazi hizi mnaenda kuzifanya kule kwenye maeneo yao. Mtakapokwenda, naomba ili kiongozi wa REA, najua una vijana wako wa REA huku, waende wakaripoti kwenye ofisi za wakuu wa wilaya, wawape mpango kazi wao kwamba sasa hivi tunafanya hiki eneo fulani, ili waweze kutambulishwa na waweze kujengewa vile vile mazingira rafiki ya wao kufanya kazi. Ofisi hizi zipo kwa ajili hiyo, kuwezesha ninyi kufanya kazi ili tuweze kumtumikia huyu Mtanzania. Kwa hiyo nendeni mkaripoti kwenye ofisi za wakuu wa wilaya, wako hapa leo, wameshuhudia na watajua vijiji vyao, vitongoji vyao vingapi na vitongoji vipi vitaendelea kwenda kupata umeme wa kwenye awamu hii.
Mimi ni Cyprian Magupa wa Daily News Digital.